Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amedokeza kwamba hana nia ya kuelekea katika mahakama ya juu zaidi kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa kuhusu kesi ambayo inalenga kufufua mchakato wa marekebisho ya katiba BBI endapo mahakama hiyo itatupilia mbali ombi lao. Raila amesema yuko tayari kukubali uamuzi wowote wa mahakama hiyo siku ya Ijumaa, na kwa sasa anachoangazia zaidi ni maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Raila alitoa matamshi hayo muda mfupi kabla ya kuelekea ikulu ya Mombasa kushiriki mkutano na Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa upinzani Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Gideon Moi na Moses Wetangula katika juhudi za kuwaleta pamoja. Na kama mwandishi wetu wa habari Chris Thairu anavyotuarifu, inaonekana mwafaka bado haujapatikana.
Which grounds of appeal?
Zikiwa zimesalia chini ya saa 48 kabla ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi wake kuhusu mustakabali wa BBI, viongozi wa upinzani kwa mara nyingine tena walifanya kikao na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Mombasa katika juhudi za kuwaleta pamoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Duru za kuaminika ziliambia KTN News kuwa viongozi hao walimjulisha rais mikakati ambayo wamefanya kuhakikisha kuwa ngome zao za kisiasa bado zingali imara. Mkutano wenyewe ukifanyika siku moja tu baada ya Raila Odinga na viongozi wa OKA kufanya mikutano tofauti katika kaunti ya Nakuru. Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akiendeleza nia yake ya kuwataka viongozi hawa kuungana na kumuunga mkono mmoja wao ambaye atakayepeperusha bendera ya muungano wao. Lakini changamoto imekuwa jinsi watakavyogawanya viti vikuu, ikizingatiwa kuwa huenda mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI ukasambaratishwa na mahakama ya rufaa. Tayari kinara wa ODM Raila Odinga amedokeza kuwa hana nia ya kuelekea katika mahakama ya juu zaidi kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa na yuko tayari kukubali uamuzi wowote wa mahakama hiyo.
Tutangoja uamuzi ya mahakama ya mambo ya BBI, sawa? Wakiamua mzuri sawa, wakiamua mwingine sawa, lakini nobody can stop.
Raila tayari ametoa ratiba ya misururu ya mikutano katika pembe mbalimbali za humu nchini katika juhudi zake za kuhakikisha kuwa ngome zake za kisiasa zingali imara. Hapo kesho Raila anatarajiwa katika kaunti ya Homa Bay kabla ya kuelekea kaunti ya Kakamega na kisha wiki ijayo atakuwa katika eneo la Pwani. Chris Thairu, KTN News.
Eneo la Mlima Kenya linaendelea kuwa mojawapo ya maeneo yanayo